Mke wangu, una shida gani? Una shida gani mke wangu?
Mume wangu,
Niambie.
jana nilienda hospitali.
Hospitali?
Ndio.
Kufanya nini mke wangu?
Nilienda kupima virusi vya ukimwi.
Ukimwi?
Ndio.
Kwa nini unalia? Stop crying. Nini kilifuata baada hapo?
Nimegundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mke wangu na ukimwi? Umeupata wapi ukimwi? Nani kakupa ukimwi? Umeniua. Umeniua, unapataje ukimwi wewe? Toka kwangu.
Mungu usifanye hivyo. Mungu nisamehe. Mungu usifanye hivyo. Mungu usinimkuta.
Haiwezekani, haiwezekani. Huwezi kunifanyia sasa. Haiwezekani. Toka. Toka kwangu. Toka. Nimekukosea nini? Nimekukosea.
Nisamehe mimi.
Nimekupa kila kitu sasa. Kila kitu nimekupa mke wangu. Toka, toka, toka. Toka. Achia, achia. Toka kwangu. Mimi nimekukosea nini? Toka. Toka mwenyewe. Toka kwangu. Toka, toka. Toka nasema. Toka. Toka. Usirudi kwangu. Usirudi tena. Nenda kwa makahaba zako waliokupa ukimwi. Toka kwangu.
Maisha anayopanga Mungu ndiyo.
Sijamfanyia vizuri mke wangu. Hakika kupata ukimwi sio mwisho wa maisha. Unaweza ishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi na hata asikuambukize. Jambo la msingi ni kufuata tu ushauri wa madaktari. Ama kweli sina budi kumrudisha mke wangu, kwani ninampenda sana na yeye ndo furaha ya maisha yangu.